Naam, tuko saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki, na yeye ambaye uko unasikiliza hapa ni Baraka1 TV na mimi ni the boy, your boy, the one and only in town, DJP Rajabu Akili Kabonga, mzee wa Ngwasuma. So karibuni sana katika matangazo yetu ya saa 9. Katika mambo ambayo tutayajadili kwanza ni Marekani yaitaka Rwanda, sio yaitaka, inaiambia kabla ya Lekenzi hakikisha RDF wako wote wanatoka Kongo. Sawa bwana? Ili tupate nafasi ya kusaini mkataba, hakikisha kwamba RDF wako wanatoka wapi? Wanatoka Kongo. Na jambo la pili pia, Felix naye akamwambia, bwana, masharti yangu matatu haya hapa, ili twende sambamba tuweze kusaini huu mkataba, kwa sababu sasa hivi ambaye anabanwa ni Kagame. Unaona? Rwanda ndio inashinikizwa sasa hivi. Rwanda ndio iko position ya faiblesse. Naye akapigwa masharti yake matatu. Kisha baadaye kitu kingine ni kwamba RDF na M23 wanatoa masharti kwa wakazi wa Bukavu, Goma. Kila mtu ambaye ameoa au nalipa $5 Bamaria hapo, na mtoto $2. Kodi hii ni kodi ya makazi. Sio ya makazi, ni kodi ya kichwa. Tax empo ya kichwa. Unaona? Ndio hiyo hapo. So hayo tutakwenda kuyajadili leo mida hii. Karibuni sana kokote ambako uko unatusikiliza duniani kote. Najua tunasikika vizuri sana na hii ni B1 TV, na usisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea, na kama bado haujaungana na hii operation yetu, tumia namba zetu ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili moja kwa moja tuweze kuwasiliana. Ukifanya hivyo unakuwa unafanya jambo la maana sana. Na pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutanana na matukio mengine yeyote ambayo yako yanajiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unapotuma mtazamo wako saa 12, hakikisha kwamba usiwe na mtazamo mrefu sana. Dakika 3 zinatosha ndugu zangu, sababu unakuta mambo ni mengi alafu siwezi nikacheza. Na pia unakuwa unatuma mtazamo wako sehemu ambako hakuna kelele, lakini ukute mtu anatuma mtazamo sehemu ambako kuna fujo, miziki, nini, fujo, yuko barabarani, yuko sokoni. So nakuwa siwezi kucheza hata kama ni mtazamo mzuri. Unakuta kuna mtu ana ujumbe mzuri kabisa, ujumbe mzuri sana, lakini wapi, siwezi kucheza kulingana na mazingira ambayo amefanya. So ndo hivyo. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja. Serikali ya Marekani Washington imeweza kuilazimu Rwanda kabla ya kusaini mkataba wa amani, Rwanda ihakikishe kwamba imeondoa RDF wake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na project ya kutafuta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kitengo cha uandishi wa habari cha Reuters kimeweza kuthibitisha kwamba Washington imeilazimu Rwanda kabla ya kusaini mkataba huo ihakikishe kwamba imeondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili tuweze kwenda sawa, maana hatuwezi kusaini mkataba wakati wewe ungali kwa mwenzako. Toa kwanza kisha tusaini. Kuweza kuhusika kwa nchi ya Marekani katika kujaribu kutafuta suluhu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya uchaguzi ya kuchaguliwa kwa Trump kuingia ndani ya White House. Uongozi wa Trump haufichi hisia zake kwa kutaka kuleta amani kwa ajili ya kusaidia pia kile ambacho yeye anakitaka baada ya kuona ushawishi wa Urusi na Uchina barani Afrika. Kwa hiyo hawezi kuacha nafasi hii ipotee, ambako Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipo katika hali ambayo inahitaji partnership ya kudumu ili pia ushawishi wake uweze kuongezeka barani Afrika. Utafahamu tu kwamba Uchina na Urusi wamekuwa wakichukua na kasi sana barani Afrika, huku wakiaminika na Waafrika walio wengi kuliko wazungu. Sasa hiki kitendo kimefanya Wamarekani kuangalia mbele kusema hapana, licha kwamba Kagame yuko nasapotiwa na Wafaransa na wengine, lakini na wao pia kama unavyojua American first, na hii ndio imefanya kwamba Amerika iweze kuvalia njuga hili swala kwa kutaka kuempose amani kadiri iwezekanavyo. Licha ya hayo yote kuendelea kuzungumzika, lakini bado serikali ya Rwanda yenyewe kwa upande wake imekuwa ikigaili na ikikanusha kwamba inahusika katika machafuzi ambayo yako yanafanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini badala yake wanasema kwamba vikosi vyao viko vinazuia na kujaribu kuwa track magaidi ambao walifanya mauaji ya kimbari mwaka 1994 nchini Rwanda, lakini sio kwa ajili ya kudestabilize Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Massad Boulos, mshauri wa mambo ya Afrika ya Donald Trump, ameweza kuiambia shirika la habari la Reuters kwamba Marekani inategemea kusaini mkataba huo hivi karibuni, na hapo ni lazima kabla ya mambo hayo kufanyika majeshi ya kigeni ambayo yako DRC zaidi ya Rwanda yawe tayari yametoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hilo sio ombi bali ni shurti. Haya mambo akiwa yako yanaendelea, serikali ya Kongo na yenyewe pia, rais wa nchi hiyo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ametoa masharti matatu, likiwemo la kusema kwamba ili kuweza kwenda sambamba inabidi Rwanda iweze kutangaza hadharani kwamba ndio ilihusika katika kuivamia Kongo na hivyo kuomba msamaha hadharani. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti la pili pia, wale wote ambao wanajua kwamba walihusika na mauaji na mambo ya hovyo hovyo yaliyofanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hawa lazima wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Na pia hakuna msamaha kwa yoyote ambaye alihusika na uhalifu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, awe ni wa ndani ama awe wa nje ya DRC. Haya ni masharti ambayo serikali ya Kongo kupitia mzee wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anataka Rwanda pia iweze kutekeleza. Kwa mantiki hiyo, Rwanda inashikwa pabaya. Kagame anashikwa pabaya. Yeye pamoja na ndugu zake, wafanyakazi vibaraka wake akina Corneille Nangaa, akina Bertrand Bisimwa, akina Kabila Kanambe Hippolyte na wengine na wengine, mazingira yao sasa hivi yanaenda kuharibika. Ukiachana na hilo swala ambalo ni la kusikitisha zaidi ni kwamba magaidi wa M23 wanaendelea kutengeneza pesa kwa kutumia migongo ya wananchi ambao wanasema kwamba walikuja kuwakomboa. Wananchi hao ambao wanapatikana mikoa ya Kivu ya Kaskazini na Kusini wameweza kutolewa kodi mpya ambayo ni $5 kwa kila mtu ambaye ameoa na $2 kwa watoto wao. Ina maana kama una watoto watatu, kila mtoto unakuwa unamlipia de dolari de bal de bal. Kama wako watano, de bal de bal de bal kila mwezi. Hiyo ni kodi ya watu.
Kabila siku na franga za mingi zenye liba, si hizo franga msitumikishe kwa ajili ya kufanya mambo yenu. Nyie mnajua kwamba wananchi wanaishi hapo Goma, Bukavu, wapi kote kwenye mko hakuna kazi. Sawa? Hakuna kazi, kampuni hazitumiki. Kampuni za watu zote mlizua. Unaona? Zote mlizua, nyie mkaanza create vya kwenu kwenu. So wananchi wanaishi pale hawana shughuli yote, hawana kazi. Kisha mnawekea watu wao nalipa $5 kila mtu na $2 kwa mtoto. Jamani, hamna taibu. Sasa ni mabadiliko gani ambayo mmeleta? Ba terrorist. Ndio maana naambia ni kwamba terrorist ni terrorist tu. Gaidi ni gaidi, mwizi ni mwizi, hata afanye vipi atabakia kuwa mwizi tu. Hata uinuke umfanyie nini, mwizi ni mwizi tu, hawezi kubadilika. Unaona bwana? Kwa hiyo hayo ndo machache ambayo ulitakiwa uyajue. Marekani inalazimisha, na sio kulazimisha, inashurutisha kabla ya kusaini mkataba wa amani, Rwanda imake sure kwamba imetoka DRC. DRC inalazimisha Rwanda, inabidi ikubali kwamba kweli mzee wangu nilikuwa nakosea, nilikuwa naingia kwako bila masharti, na wale ambao walifanya makosa wote hawa hapa, na hakuna msamaha kwa wote ambao walifanya mauaji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Just simple like that. Mambo yakienda hivyo yanakubalika. Lakini Kagame bado tu yuko nakataa. Mpaka leo tu hii, yani hadi leo, licha ya ushahidi wote ambao umetoleka, satellite zimeonyesha, NBC News zimeonyesha, CIA wameonyesha, wengi wanajua, na yeye peke Kagame akili yeye mwenyewe anajua ke RDF wake wako wanakuja Kongo. Na mauaji yenye iko inafanyika anajua vizuri sana. Watu ambao wako wanakufa Kongo, ma RDF ambao Rwanda sasa hivi ni vilio, anajua vizuri sana. Sasa huyu ni kiongozi gani mwenye roho ya ajabu kama hii? Aka bwana, hii roho kalitwaga wapi? Kwa nini kinatesa watoto wa watu hivi? Wenye Rwanda wanafia bure. Wenye Rwanda wanakufa bure bila kuwa na sababu yote. Na wakongomani wengine pia wajinga na wao pia wanafia bure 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 bure. Unaona? Kwa hiyo haina sababu ya kushinda tuko tunapoteza muda kwenda kuungana na watu ambao wataondoka. Kisha wao wako wanaodanganya kusema kwamba oh, tumekuja hapa hatutaondoka, tunabakia hapa mpaka siku Yesu atarudia. Bongo yenu. Unaona? Ni uongo, wako wanawadanganya. Naombeaga mara mingi kwamba kuondoka kwao ni wataondoka, lazima waondoke. Wewe unaona nchi gani inakaa hivi? Haya, mnafuata nini? Eske mnakuja kukata nchi? Hapana. Sasa kama mkati nchi mtabakia hii. Wakisema kitu tunakuja kukata nchi, ehe, ndio tujue moja kwamba nchi wanagawa nchi, wanakata nchi, ndio mtabakia pale. Na hamtabakia juu hakuna mwenye ataruhusu mgawe nchi. Unaona? Yaani siku tu mtapronounce sema kuanzia leo Sud Kivu na Nord Kivu hii tunaikata inakuwa ni yetu, ndio siku raia hiyo peke itasimama na kuwafuata kwenye mko na kukamata ni kuchana chana tu. Juu siwazi kama mko na Armenia itashinda nani population. Siwazi. Raia hiyo peke tu itasimama mwenyewe kubiga sasa twende kule kukaa hapo. Twende sisi peke tuwakamate na mikono. Unaona? Hebu jaribu tu siku moja tu mseme hivyo. Ndio muone kisi mambo yatatokea. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu. Wote ambao wako wanaenda kujiunga na hawa magaidi wako wanapoteza muda wao bure. Na pia wako wanajitengenezea maisha kuwa magumu. Nasikitika sana na ndugu zetu wa Kibembe. Inasikitisha sana. Alafu huyu wa Mango, Huyu wa Mango ukimsikia mapropose yake zenye iko naongea sasa hivi, iko Bukavu. Iko naongea mapropose moya zenye hazina hata kichwa na miguu. Donc anaanza kama sasa kuwapatia Banyarwanda, kuwapatia nafasi Fizi. Minembwe ni ya kwabo. Sasa Minembwe ni yabo, na yeye kwanza ataenda kununua parcelle Minembwe, ataenda kujenga Minembwe. Donc Minembwe inakuwa ni ya Banyarwanda. Unaona kisi watu ni ba inconscient moja ya hatari. Okay, ça va. Ça va.
Nafikiri ni kamuda tu. Ile mambo yenye balikuwa banafikiria ya RCD, CNDP, nini AFDL gisi zilikuya bana bangiza mu armée, reinsertion, intégration, sijui mixage vitu gani, bila habitakuwa. No. Bile habitakuwa. Kwa hiyo kila yote mwiko mu M23 ajue kwamba hata ingia mserikali. Shauri yenu. Shauri yenu, atongege mara mbili. Na asante sana, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa muda huu. Mengine tukutanane saa 12 ambako tutasikiza mitazamo mbalimbali ya ndugu zetu wana nini cha kuongea. Ya, hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.